Baada ya sintofahamu ya muda mrefu juu ya kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi kuwa ataendelea kuwa kikosi cha Young Africans au ataondoka klabuni hapo, hatimaye leo uongozi wa Young Africans umethibitisha kuachana na kocha huyo Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia. Kupitia taarifa ambayo imetolewa kwa umma, taarifa hiyo inasomeka hivi: uongozi wa Young Africans Sport Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha huyo Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sport Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sport Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sport Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa Young Africans Sport Club unamshukuru kocha mkuu Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sport Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sport Club. Ikumbuke tu taarifa hiyo inakuja baada ya tetesi muda mrefu kuwa kocha huyo ameomba kuondoka kwenye kikosi na Young Africans. Na ikumbuke tu hivi karibuni Nasreddine Nabi alitoka kuiongoza timu yake ya Young Africans pale Tanga, ambapo alicheza mchezo wa fainali ya FA dhidi ya kikosi cha Azam FC na Young Africans wakaibuka na ushindi wa goli 1-0, hivyo kuwafanya kuwa mabingwa wa FA Tanzania msimu 2022 2023. Lakini wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, inasemekana kuwa Nasreddine Nabi ameshapata ofa kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Hivyo Nabi ataondoka Tanzania baada ya kuagana na uongozi wake wa Young Africans pamoja na wachezaji kwenda South Africa ambako anahitaji kwenda kujaribu changamoto mpya. Nabi amekaa Tanzania kwa misimu mitatu, mafanikio makubwa sana. Makombe mara mbili ya ligi kuu, makombe ya FA mara mbili, kuifikisha Young Africans hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mafanikio ambayo Nasreddine Nabi ameyapata akiwa na kikosi cha Yanga. Kazi imebaki kwa Young Africans kuona namna gani wanaweza kumpata kocha mpya ambaye alikuwa na ubora ule wa Nasreddine Nabi. Cedric Kaze ambaye alikuwa ni kocha msaidizi bado haieleweki hatima yake iko wapi. Lakini pia wachezaji, benchi la ufundi wote walifurahia uwepo wa Nabi kwenye kikosi cha Young Africans kwa muda mrefu. Hivyo tu ni taarifa ambayo imetolewa na umma leo ambayo ikithibitisha Young Africans kuachana na kocha wao mkuu Profesa Nasreddine Nabi ambaye ameongoza kwenye mafanikio makubwa sana. Young Africans ambayo ilishindwa kuchukua mataji zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara nne mfululizo, lakini Nasreddine Nabi akaifanya ikachukua mara mbili back to back, akaifanya Young Africans ambayo ilikuwa bora tishio ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Leo hii Nasreddine Nabi anasema bye bye kwenye kikosi cha Young Africans. Tusubiri uongozi wa Young Africans chini ya rais wake Engineer Hersi Said watamleta nani ambaye atakuwa mbadala wa Nasreddine Nabi, kocha ambaye alikuwa ni kipenzi cha wananchi, kocha ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanawayanga. Nasreddine Nabi anaondoka, tusubiri atakayekuja mwingine.